Nafahamu una kazi nzito ya kusimamia, kuandaa, kuratibu na kufuatilia mipango yote inayohusiana na mashindano ya CHAN ambayo sisi Tanzania ni wenyeji katika wenyeji watatu unaounda Afrika Mashariki, na sisi Tanzania tukiwa tumepata dhamana kubwa ya kuandaa mechi ya ufunguzi ama sherehe za ufunguzi. Kwa mantiki hiyo basi, viongozi wetu wa juu wote wa mamlaka za mpira wa miguu hivi sasa wako bize kweli kweli kuhakikisha kwamba shughuli hii inafanya vizuri tarehe 2 ya mwezi wa 8. Pamoja na ukubwa wa shughuli ambayo wanaiandaa, lakini TFF ikaona wasituache peke yetu Simba Sports, waje kushirikiana nasi kwenye tukio hili la kumtangaza mdhamini mkuu mpya wa klabu ya Simba. Mheshimiwa Makamu wa Rais ni zetu kutoka Simba Sports Club na Mheshimiwa Makamu wa Rais Athmani Nyamlani, pokea shukrani zetu kutoka Simba Sports Club na karibu sana. Lakini vile vile tuko naye Sports Club ndugu Adam Mgoi Alhaj, karibu sana. Kutoka bodi ya ligi vile vile tumepata ugeni mkubwa na ugeni mzito wa kaka yetu kaimu mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Tanzania ndugu Ibrahim Mwagela, karibu sana. Tunao wageni mbalimbali ambao wamekuja hapa hii leo, ikiwemo wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club wakiongozwa na mjumbe mwandamizi Suleiman Harub, pamoja naye yupo na Dr. Lodri Chiduo pamoja na Dr. Saif Muba. Kwa pamoja tuseme karibuni sana. Lakini vile vile tuko nao wadau mbalimbali ambao kwa pamoja wanaunda Simba Sports Club, na si wengine ni viongozi wa ama ni wenye viti wa mikoa, wenye viti wa wilaya kumradhi, wa Simba Sports Club wilaya zote za Dar es Salaam. Kwa pamoja wenu naombeni mtusalimie hapo hapo mkiwa mmekaa. Lakini tunao wadau wengine ambao tuko nao asubuhi ya leo akiongozwa na katibu mkuu wa mtandao wa Simba Executive almaarufu SEN, Simba Executive Network, akiongozwa na katibu mkuu Dr. George Ruhago. Kutoka SEN vile wa ndugu yetu William Erio ambaye ni mjumbe wa Simba Executive Network. Baada ya utambulisho huo, nitambue vile vile uwepo wa management ya Simba Sports Club tukiongozwa na mzee Kisiwa kwa umri wake. Hapo hapo mlipo, naomba mtusalimie. Mbele yetu ama kwenye panel yetu tunao viongozi kutoka Simba Sports Club pamoja na kampuni ya Betway. Mwisho kabisa, kushoto kwangu si mwingine ni ndugu Salim Abdallah Mhene almaarufu Try Again. Yeye ni mwenyekiti mstaafu wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, lakini vile vile ni mjumbe mwandamizi wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Pembeni po Madam CEO Bi Zubeda Hassan Sakuru. Huo ni ugeni kutoka Simba Sports Club, lakini vile vile kutoka Betway Tuko na Jason Sheld, yeye ni Head of Sponsorship Betway Africa. Mr. Jason, good morning. Mmecheka hapo eh? Lakini vile vile kutoka Betway tuko naye Mr. Jimmy Masoe, yeye wa Betway Tanzania. Salama ndugu yangu eh? Kimwangalia kama mzungu mzungu fulani hivi, kumbe ni hela tu, ni Mswahili mwenzetu. Lakini vile vile wa mwisho kabisa nipende kutambua mabalozi wa Betway ambao kuanzia sasa automatic wanakuwa ni familia ya Simba Sports Club. Namuona George Ambangile, mabalozi wenzio wako wapi? Wanakuja eh? Vizuri. Kwa hiyo usituseme vibaya, sisi ni familia hivi sasa. Ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, mimi si mwongeaji sana katika shughuli ya leo, na kwa mantiki hiyo nichukue nafasi hii kumkaribisha mtendaji tueleza kuhusiana na jambo kuu ambalo limetuleta hapa siku ya leo. Bi Zubeda, wakati ni wako.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, kwa kipekee kabisa napenda kuwashukuru kwa kuendelea kushirikiana na klabu yetu katika taarifa muhimu za klabu yetu, maendeleo yake yote yanapatikana kwa wakati. Kwa kipekee kabisa vile vile napenda kutambua uwepo wa baraza la wadhamini, mjumbe wetu Bwana Adamu Mgoi, tunashukuru sana kabisa. Shukrani zangu kama ambavyo alitangulia kusema msemaji wetu ziende kwa shirikisho la soka la Tanzania TFF. Tunatambua kwamba wakati huu taifa letu linaendelea na maandalizi ya kuwa wenyeji wa mashindano ya CHAN, lakini mmetupa heshima ya kuweza kushirikiana nasi, tunasema asante sana. Lakini vile vile nitambue uwepo wa mwakilishi kutoka Bodi ya Ligi ya Tanzania, na kwa kipekee kwa sababu tukio letu leo linaenda pia kuwa na impact katika ligi yetu ya Tanzania, basi pia niwashukuru wa Bodi ya Ligi ambayo imetufanya mpaka sasa Tanzania tumekuwa vinara barani Afrika kwa kuwa namba 4 ligi bora ya 4 barani Afrika.